Ile stima ambayo inawekwa hapa Homa Bay County ni ya shilingi bilioni 2 ambayo inatumika kuwekea wananchi zaidi ya 26,000 manyumba ambayo yanawekwa stima saa hii hapa Homa Bay County ni manyumba 26,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 2. Rais Ruto na broad based government tumesema safari hii, wakati Kenya ingine inaendelea, hata Homa Bay iendelee, kwa sababu Homa Bay ni Kenya. Kweli si kweli jameni? Tuendelee kuweka stima, tuendelee kuweka stima. Ya pili, zile barabara zilikuwa zimekwama. Mnajua rais ametangaza sasa tumepata pesa ya kufufua barabara zote ambazo zilikwama miaka 6, miaka 7 iliyopita, ili tukamilishe na tujenge barabara mpya. Na mimi nitarudi hapa kusaidia kuanzisha barabara zetu hapa Homa Bay County na hapa Kasipul. Kasipul hoye! Kasipul hoye! Mnajua ya kwamba tumewekeza pesa katika mambo ya ujenzi wa masoko hapa Homa Bay County. Ukihesabu ile pesa ambayo imetumika saa hii katika projects za affordable housing, projects ya kujenga masoko ni shilingi bilioni 15.8 hapa Homa Bay County, ikiwemo hapa Kasipul constituency. The government has invested 15.8 billion shillings within Homa Bay County to build fresh produce markets, to build fish markets, to build affordable housing projects, and to build hostels for our tertiary institutions, including TTIs and KMTCs here in Homa Bay County. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? 15.8 billion shillings under affordable housing, markets, hostels program. We have put 2 billion shillings for electricity in Homa Bay County. We are going to put close to 8.5 billion shillings for roads in Homa Bay County, including our roads here in Kasipul. Watu wa Kasipul, mnataka tuendelee na mambo ya maendeleo? Tujenge barabara, tuweke stima, tuweke fish market, tuweke market ya fresh produce. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, mambo bado, mambo bado. Wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja, 2027 itakuja. Ikikuja hiyo siku, kila mtu atatoa rekodi yake ya maendeleo. Rais Ruto akituongoza, captain wetu akituongoza, Rais Ruto, tukisaidiana na viongozi wote wa broad based, hao watu wako na kimbelembele saa hii ya siasa wataona siku mrefu, nakwambia. Si wataona fire? Si wataona fire? Si wataona fire? Mimi naona watu wakizunguka hapa wakipiga kelele. Siku ya kampeni bado ikifika, tutavalia njuga hiyo kazi, na hakuna wa kushindana kwa sisi, hakuna mtu wa kushindana na sisi, kwa sababu sisi tuko na ajenda ya maendeleo, tuko na rekodi ya ile stima tutakuwa tumeweka, ile masoko tutakuwa tumejenga, zile barabara tutakuwa tumekamilisha. Wao wengine watakuja na waeleze walifanya nini siku ile walikuwa na viti kubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mumeona hao watu kufanyia akina mama empowerment hapa Kasipul? Mumeona wakikuja kusaidia vijana? Si watakuja na perepere siku ya siasa? Tukutane hapo mbele, wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo ya mwisho niseme ya kwamba tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie.